Unaelewa? Kipindi ambacho tumetoka kwenye hali mbaya, nafikiri ndugu zangu walikuwa wanajua hapa kuna mtu alikuwa anaitwa Malkia wa Nyuki, sijui nini, tumetoka kwenye hali mbaya.
Yeah. Alikuja kuondoka.
Unaelewa? Kitu ambacho wana Simba wengi sana tunajisahau na tunajisaulisha. Unaelewa? Katiba ya Simba ilivyotengenezwa imetengeneza kana kwamba mtu amejichagulia yeye minyama. Unaelewa? Timu ilikuwa inatoka kwenye mfumo. Yaani juzi juzi tu hapa ndo baadhi ya wanachama wamekuja kushtuka. Timu ilikuwa inatoka kwenye mikono ya wanachama na kwenda kwenye mkono wa mtu. Si unanielewa? Kwamba katiba yetu ya Simba, hii katiba ambayo iliyotengenezwa, hii katiba yetu ya mwanzo ambayo inasema kila kiongozi wa Simba atatokana na kwenye matawi. Yaani wewe kama kiongozi, viongozi wengi ukiwataja wa Simba walitoka kwenye matawi. Ukimtaja Mzee Dalali akatoka kwenye matawi, ukimtaja Mzee Mwina Kaduguda akatoka kwenye matawi.
Kaduguda.
Katiba yetu ya mwanzo inazungumza hivyo. Lakini tulivyoenda kwenye rasimu, kwenye kumkabidhi mtu, tunatengeneza katiba mpya. Unaelewa? Hii katiba mpya sasa haionyeshi kipengele cha mwenyekiti wa upande wa Simba, hakipo. Hii katiba mpya haipo. Kwa hiyo Mangungu ameteuliwa mwenyekiti upande wa Simba kwa sababu aende akaungane na ile bodi ya upande wa pili kule. Unaelewa? Ambayo kuna bodi ya mwekezaji na bodi hii ya Simba. Unaelewa? Kwa hiyo wajumbe hawa wa Simba, wajumbe wa mwekezaji na wajumbe hawa wa Simba ambao wanaenda kuunda bodi moja ambaye ni mwenyekiti wa bodi hiyo ambaye ni Try Again.
Wajumbe wa bodi. Kuna wajumbe wa upande wa mwekezaji na wa upande wa.
Unaelewa? Sasa ukija kwenye katiba yetu haumuoni Mangungu, lakini ukija kwenye katiba yetu wajumbe kwenye wajumbe ndio unamuona Mangungu. Kwa hiyo akiingia kwenye bodi Mangungu anakuwa kama mjumbe. Unaelewa? Kwa hiyo sisi wana Simba huku sasa tunakaa, na hii inaumiza vichwa watu wengi sana. Watu wa Simba huku tunavokaa tunamjua mwenyekiti wetu sisi ni Mangungu. Unaelewa, ambaye ataenda kutuwakilisha. Sasa ndugu yangu pale katoka kuzungumza kwamba Mkwabi alijitoa.
Ila mmemnyima meno.
Kwa nini? Mkwabi alijitoa kwa sababu ni mtu ambaye mwenye uweledi zaidi. Baada ya kuona ile nafasi yeye pale yupo kama kimvuli, hawezi kufanya chochote, na yeye ndo mwenye 51%, huyu mwingine ana 49%, akaona no, naenda kuzambisha mtumba, ngoja niondoke.
Sawa.
Roger.
Roger.
Naam.
Kwa kifupi kabisa, nini kifanyike Simba itoke hapa ilipo?
Kwanza umoja na ushikamano. Tulipokosea na imani viongozi wameona na tumeteleza wapi. Viongozi ni watu ambao haya mambo yote maneno, mijadala, vumai ambayo ipo, wale pia ni binadamu, wanasikiza hivi vitu na hivi vitu wanajua nini tufanye nini. Mimi na imani tu msimu ujao kama umoja utakuwepo na ushikamano utakuwepo na usikivu kwenye klabu yetu, ili furaha na makombe ya Simba itarudi tena katika msimu unaokuja.
Mzee, wewe kwa msimu ujao ni maeneo gani ndani ya pitch Simba anatakiwa kuyafanyia maboresho?
Mimi kabla ya msimu ujao kwanza nategemea thank you zianze mapema kwa viongozi.
Kwani katiba, kwani muda wa uongozi umefika muda wa uongozi yani kufanya nani uchaguzi mwingine?
Yani pale kwenye mtandao zianze thank you za viongozi.
Yaani kwanza kutokana na matokeo yetu ya Simba takriban misimu mitatu mfululizo mabaya, viongozi takiwa wajengue mapema. Wamechelewa, mimi naona wamechelewa. Kwa sababu mashabiki wa Simba kuzungumza sana, kupiga kelele, lengo kwa washtua wa viongozi. Viongozi wetu wa Simba walilala sana. Kwa msimu huu wamelala sana. Kwa hiyo thank you ianze kwa Try Again. Thank you ije kwa Mangungu. Mimi ndo nategemea hizo. Baada hapo, baada hizo kuanza ndo tuanze sasa kwa wachezaji. Saido, thank you.
Na nani mwingine?
Tunakuja kwenye beki huku, ndugu yangu Mkongomani. Ehe, thank you.
Thank you.
Yule ndugu yangu Msukuma, nashukuru mzungu amefanya kazi kubwa sana Simba, tunamshukuru.
Mkimbiza digidigi pia.
Mzee wa digidigi Jobe mshambuliaji anakimbia kama lawinda, anasawa hata mpira. Hatufai. Kwa hiyo kwa kweli kuna matatizo mengi, ndio maana hadi wazee wa Simba saizi wamepotea, wamejificha.
Bwana wazee, tunawashukuru sana.
Naam.
Time imekata.
Oscar. Yeye imekata. Kuna kidogo ulimuuliza Roger kwenye swala la utawala. Kwa dakika, yani sizidi sekunde, kwa ufupi kidogo Roger, kwenye swala la utawala, anasema kidogo ni mtaalamu kwenye eneo hilo.
Kwa.
Kwa ufupi tuambie nini kifanyike zaidi, achana na hizo thank you ambazo anasema Kinyago Tabata anasema thank you ziwe nyingi.
Unajua nini? Sasa hivi ishakuwa ni jaziba kwa kila mwana Simba. Kila mwana Simba hawezi afurahie yale matokeo wanayopata na vikombe ambavyo haipatikani. Utawala na management kwa ujumla inatakiwa tukae chini, wakae chini, tujitathmini wapi ambapo tumekosea na tufanye nini ili furaha na mambo kama hayo unaona wapenzi wanakuwa na jaziba hii iondokane na ije kitu cha umoja zaidi.
Sawa.
Bwana, tuko hapa wazee, nawashukuru sana. Time yetu imekata.
Tuweze kuaga.
Wakati mwingine pia tunawakaribisha.
Tuweze kuaga samani kidogo. Binafsi mimi bwana.
Sasa hapo unaaga au
Hapana, nataka niage, kuna baadhi ya watu nataka nitambulishe wakati naaga. Kuna mtu ambaye akutokea atakuwa naye binafsi tuwe nao, ni watu ambao tunashirikiana sasa hizi. Wakati timu iko vibaya. Kuna mtu hapa anaitwa King Majuto, mjukuu wa Majuto. Ni mtu muhimu sana. Kuna mtu mwingine pia tuko nayo anaitwa Chiga, kakake Mzalango, wengi wamfahamu. Ana tawi lake liko Mgeni Nani. Jumapili tuna mkutano mkubwa sana pale. Naamini hawa jopo tulikuwa hapa lote tutakuwepo pale. Na kuna taarifa tumezipata. Tawi la nani kuna Ustaz Masudi Magomeni Mikumi mpira pesa. Waliletewa askari pale, walimkutano wao uliahirishwa. Hichi kipengele tunaomba viongozi, kama kuna sehemu kuna katiba mpya.
Si mnajua taratibu za kufanya mikutano.
Tunafahamu.
Lazima muwe na kibali, Lazima muwe na kibali.
yetu. Tawi kama tawi haliwezi kufanya chochote bila kutambulika mtaani na polisi. Mimi tawi langu ninalo Skado Fire Temeke.
Basi fuateni
taratibu, tumefuata.
Fuateni taratibu.
Naona ni kanuni kama mpya. Sasa ndio tunaomba tuelekeze kama kuna kipengele kipya tukijue, maana inaonekana kama hii shida inayotokea wanaamua kutumia nguvu ya dola. Tujue.
Haya, jina lako?
Naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika.
Bwana naitwa Salumu Mnyama.
Shukrani sana.
Kinyago Tabata, jina Juma Yusuf Masasi alimaarufu Kinyago Tabata.
Mzee baba tayari?
Mimi nishakwambia tayari, siku nyingi nishamalizaga.
Mimi siku zote ni mtu mkubwa bwana, anajulikana, anaitwa Nyami Simba, mzee wa cheche zilizonyoka.
Shukrani sana.
Roja Simba.
Bwana, tunawashukuru sana jamani, asanteni kwa kuja. Wakati mwingine tukiwahitaji pia mfike, tuko hapa mpaka 2 kamili za usiku.
Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini,
mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
Usicheze mbali.
Ubingwa hata kaa upate.
Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza.
Simuogope Mwakinyo, namtaka leo kesho.
Sisi ni Sports Venue mpaka baadaye.
Waswahili husema usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Mchakato wa ajira katika mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP ni tofauti. Ajira zake hufuata sheria za kitaifa na viwango vya kimataifa. Utofauti mwingine wa EACOP ni kwamba hakuna ajira zinazotolewa katika eneo lolote la mradi ikiwemo getini. Badala yake, kwa vibarua, ajira hutangazwa kupitia serikali za vijiji na hutolewa kwa wakazi wazawa wa eneo husika tu. Kwa wenye ujuzi wa kati na ujuzi wa juu kutoka kokote nchini Tanzania, ajira hutangazwa kwenye vyombo vya habari na tovuti ya www.eacop.com. Epuka utapeli, tumia mfumo rasmi kuomba ajira. Toka gizani, jiulize kwanza, una taarifa sahihi? Tangazo hili limeletwa kwenu na mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki.
90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao.
Bana, tuko hapa, draw tayari imechezeshwa Nyamasagara na Mshua kashafanya yake.
Ndio. Tulisema tunakabia juu au sio?
Ndio.
Na huyo ni mwakilishi ambaye anakwenda kuwakilisha wengine 20 ambao wamejishindia kiasi cha shilingi 100,000. Yaani tunasema tunamaanisha kila siku nakwambia kupanga ni kuchagua, na usipouanika utautwanga mbichi. Bado tuna draw nyingine ya saa 1, saa 2 ni saa 1. Saa 2 na dakika 55, namaanisha ni saa 2 kasoro dakika 5. Sasa huyu tukimkosa tunampigia tena mwingine.
Hatuwezi kumkosa.
Hatuwezi kumkosa. Alafu najua Oscar jana
mwakilishi, tumkose mwakilishi.
Oscar jana tuna yule mshindi tulikabia juu.
Kwa hiyo unaendelea
simu imeisha jana, inaendelea yani mpaka simu hapokee.
Sawa. Hamna shida. Kuna yule ambaye mimi nampigia hapa pia mwakilishi wa draw hii ambayo watu wameshinda hapa 100,000 za kutosha. Kati naona naendelea kumcheck na mimi naendelea kumcheck hapa. Tukimpata basi tutakuja naye hewani. Wewe tu kuendelea kuwa na sisi.
Lakini pia tuendelea kuwakumbusha kwamba hii tuliotoa tena 100,000 kwa watu 20, tutakapokuja kumaliza ni 100,000 nyingine. Sasa tunaongeza kwa watu 30 na hiyo itakuwa ni saa 1 na dakika 55. Kwa hiyo ni la kupambana, kalipe bili.
Anapambanaje huyu mpambanaji anayepambania kombe?
Vodacom, Tigo, Halotel na Airtel, nenda kalipe bili pale kwenye menu yako malipo. Ukiombwa namba ya kampuni ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 wa maneno bongo. Cheza mara nyingi kadri uwezavyo, kwa sababu itakapotimu saa 1 na dakika 55 tunakwenda tena kutoa shilingi 100,000. Tayari kwenye line ya simu huyo Oscar tayari ameshapokea simu. Hello?
Ndio.
Hapa ni Bongo FM, mimi naitwa Rema Nangu, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Yuda.
Yuda.
Ndio.
Eskarioti au yupi?
Yuda wa wapi?
Toka Moshi.
Moshi kubwa bwana Yuda.
Ya kwanza.
Okay, basi Yuda wewe ni miongoni mwa washindi 20 ambao wamejishindia shilingi 100,000. Tuna imani umeona ujumbe kwenye simu yako.
Ndio, nimeona tu message lakini nimeona shilingi 100,000, sikujaelewa vizuri.
Ni 100,000 hiyo, 100,000 hiyo.
Yani nataka nifuatilie.
Yaani hiyo chali yangu ukishawekewa 100K ni laki hiyo.
Ha?
Yaani ukishaona K maana yake ni laki.
Nashukuru sana, nimefurahi sana.
Bana, hongera sana chali yangu. Imekuwaje kwaje mpaka umewini? Imekuwaje kwaje mpaka umewini leo?
Ni bahati tu, ni mara nyingi sana nimecheza.
Hongera sana bwana Yuda.
Unawaambiaje sasa ambao wanasikiliza?
Mimi nawaambia ni wajitahidi, huu mchezo ni mzuri sana.
Haina mbambamba eh?
Haina kwere.
Basi haina noma.
Bwana huyo ni Yuda.
Jamhuri ya watu wa Chuga.
Huyo yuko nani?
Moshi.
Yuko Moshi njia panda.
Hivi Moshi inakuwa sio Chuga eh?
Sio Chuga.
Chuga ni Arusha tu.
Chuga ni Arusha.
Lakini naye ni chali.
Huyu ni Chali. Machali kaskazini huyu wote kuna machali.
Tukumbushe namna ya kushiriki.
Kasoro kaskazini ya Tanga.
Draw ijayo ni watu 20, kila moja 200,000.
Kasoro kaskazini ya Tanga.
Si ndio?
100,000 Oscar.
Laki, no, tuna nani hapa?
Unataka tukabie juu?
Yaani hapa mfumo unaonesha ni jiwe mbili.
Ni jiwe mbili.
Jiwe mbili kwenda kwa watu 20 saa 1 dakika 55.
Sawa, sasa kwa dakika hizi kabla hujamsikiliza mgeni wetu mwingine ambaye tuko naye hapa studio, nenda kalipe bili kwa haraka haraka katika simu yako kama unatumia Vodacom, Tigo, Airtel na Halotel.
Ndio.
Ukiombwa pale kulipa bili, namba ya kampuni ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Kiasi
Na kusikiliza mwa watoto.
Mimi nasemaje? Nadhani ananisikiliza. Niko tayari kuacha mke au niko tayari kubadilisha mke, lakini sio kubadilisha Simba.
Huyu atakuwa mke wake naye ni shabiki wa Simba
Na Simba hii yenyewe hii ni ya sasa hivi au ile ya zamani?
au ya Emmanuel Okwi.
Mradi itwe Simba.
Haya, tuanzie hapo kwa Kinyago. Tumesikia mjadala wa Saido Ntibazonkiza Upete, alikuwa anachambua kiufundi hapa.
Naam.
Wachezaji wao wanaamini ni mchezaji bora ambaye pengine ndani ya Simba kwa msimu huu hakuna wa kumgusa. Ninyi mashabiki wa Simba, tukianza kwako, unaonaje mchango na kiwango cha Saido kwa msimu huu, na unatamani msimu ujao aendelee kuwepo?
Mimi binafsi kama mshabiki lialia wa Simba, Saido ni mchezaji mzuri ambaye ametupa mafanikio kwa msimu jana uliopita. Alikuwa mfungaji bora kwetu sisi. Alikuwa top scorer pale. Wengine walisema kuna top scorer Mayele, lakini mimi naona sio. Mimi nimweka Saido. Na msimu huu ndo kwenye Simba yetu nadhani yeye ndo aliofikisha magoli mengi. Lakini yote kwa yote mimi Saido namshukuru kwa yote alilofanyia, lakini kwa msimu ujao naomba tu atupishe. Kwa nini atupishe? Kutokana na namna moja au nyingine. Saido kwanza tukiacha na umri kwanza umeenda. Tukiacha umri kwenda, sababu tunaona mapambano yake uwanjani, anakuwa anapambana sana, lakini anaonyesha ana juhudi kubwa. Kuna kitu anataka lakini anashindwa kukipata anachohitaji. Anakuwa anakimbia sana, lakini unaweza kuona akapoteza pasi ambayo ilikuwa nzuri kabisa ya kuweza kufanya finishing. Kwa hiyo mimi naamini tukipata mchezaji mwingine walau kwa umri akawa mdogo, atatusogeza na awe mpambanaji kweli kweli.
Bwana, wewe unasemaje bwana?
Binafsi namuunga mkono bwana Kinyago Tabata. Huyu ni mwamba kabisa. Yaani si kila kona tupo. Yaani tunapokwenda tuwezi kuachana. Hata leo hatukupigiana simu, lakini Mheshimiwa Rogers ndio amepiga simu kutukutanisha hapa. Maana anajua tulikiwasha moto kule Sibuka. Leo tunakiwasha tena hapa. Kwa hiyo mimi binafsi kwa Saido ni mle mle tu. Sisi Simba sio gereji ya magari mabovu. Simba ni yadi ya magari. Yaani bandarini pale magari yote mapya akitoka tu bandarini kwenye meli yanaingia yadi. Hakuna gari bovu ambaye linaingia yadi.
Nyami, Saido ana ubovu gani? Kwa sababu sasa hivi ana magoli 11 au ni hayo magoli ambayo amefunga mengi ya penalti?
Saido sio mbovu. Hapana, mi kwangu swala la penalti kwangu siwezi kuliweka sababu penalti imetupa point 3. Siwezi kukataa goli la penalti. Mimi huwa siku zote nakaa katikati. Ila nazungumzia umri. Tulimwacha Mwanjale hapa ni beki bora ndani ya klabu yetu ya Simba, lakini tukaja tukamwacha kwa sababu ya umri. Kwa hiyo Saido sasa ana miaka zaidi ya 45.
Ana miaka mingapi Saido?
No doubt.
Oscar.
Ana miaka zaidi ya 45. Kwa hiyo Saido msimu ujao ndio maana akapewa mkataba wa mwaka mmoja na alisema kwenye mkataba wake mimi lazima nicheze. Na kwa hiyo Saido mechi nyingi Benchika alimpanga, lakini mwisho wa picha siku zote kitu ambacho kikiwa kimechoka, nafsi inataka lakini mwili hautaki. Kwa hiyo anaonekana alikuwa na mikimbio mingi, lakini mwisho wa siku alimtesa. Unamuona Juma Mgunda. Juma Mgunda ndio kocha bora kwa Tanzania. Naamini ndio angewezekana kuwa kocha bora barani Afrika kama angekabidhiwa timu mwaka juzi.
Huo umri wa Saido sijui ni kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa Transfer Market na data, Saido ana miaka 37.
Hiyo ni umri wa kimichezo, lakini ukimfuatilia kwa uhalisia hiyo sio miaka yake.
Kwa hiyo Nyami wewe umemfuatilia.
37 mimi peke yangu na miaka mingapi? Hiyo uliotaja hapo ndo ninayo mimi. Mimi nafanana na Saido.
Nyami wewe ngoja kwanza.
Mbona kama wewe umri umeenda kuliko Saido?
Saido mimi ni brother yangu. Saido ana watoto wakubwa kama wadogo zangu.
Nyami, kuwa na mtoto mkubwa sio sababu, kwa sababu kijana akishafikia umri wa miaka 12, 13 ana uwezo wa kumpa mtoto wa kike ujauzito.
Ni sawa, lakini kwa wanaume siku zote huwa wanachukua muda mrefu sana. Angekuwa mtoto wa kike saizi yule angekuwa na watoto hata 10 na wajukuu hata 5.
Sawa. Roger, we kwenye hili la Saido, we unasemaje kuelekea msimu ujao?
Gaba. Unajua sasa hivi tuna nafasi hapa Simba katikati hapa kama tume lose, tumeyumba. Na kwa nini nasema hivyo? Msimu unakuja tunahitaji tupate wachezaji ambao wenye kuifanya Simba irudi katika ubora wake. Kwa mimi kwa Saido siwezi kumwekea doubt kama ni mchezaji mbaya au mleko umekwenda. Ni mtu ambaye kapambana, tumeona katika msimu uliopita kipindi kile anapambana na nani Mayele, wakaenda mpaka kufungana. Hata msimu huu pia yeye ni mtu ambaye ndo ana goli nyingi. Matako ya kusema Saido abaki au Saido aondoke ni wenyewe benchi la ufundi na kocha na wao wenyewe watakavyoamua kama tuendelee naye au atoke aje mwingine. Lakini kiangalia bado ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye ana.
Naomba shikilia kidogo hapo. Tayari draw imechezeshwa na kwenye line yetu ya simu tunaye mwakilishi mmoja katika washindi wale ambao wameshinda hapa.
Halo.
Habari yako bana?
Salamu alaikum.
Safi, mimi naitwa Oscar Nkembo, hapa ni Bongo FM Dar es Salaam. Wewe ni nani, uko wapi?
Mimi naitwa Nasoro, nipo kama Shinyanga.
Nasoro kutoka Kahama, Shinyanga, 89.7 Bongo FM. Hongera sana bwana. Wewe ni miongoni mwa washindi wetu 20 hapa ambao wameshinda 50,000 kutoka kwa Mshua.
Nipo kwa sababu hapa. Nashukuru sana.
Hongera, tuambie kwanza siri ya mafanikio imekuwaje kwaje jioni? Unaweza ukawa unatoka hapo leo lazima ukae vizuri.
Mchezo hayo.
Wewe imekuwaje umeshinda?
Mchezo wake nacheza nao kwa mara.
Aha, kumbe unacheza mara kwa mara. Ehe, tupe mipango kwanza. Unatoka au ndio unapumzika?
Lazima nipumzike kwanza kidogo.
Unapumzika kwanza kidogo eh.
Unataka kuuliza napumzikia wapi?
Tunaelewana sisi. Bwana, shukrani sana bwana.
Asante.
Bwana.
Oscar, maswali yako uliokuwa unamuuliza, yani kana kwamba vile unataka kupumzikia wapi?
Muuliza nataka kupumzika wapi? Ehe, tupe mipango ya kukabia juu sasa.
Wakati mipango sasa kukabia juu kwanza, mashabiki wenzenu wa Simba walioko kwenye gari ya Buza wanawasikiliza kutoka Tandika. Kwa hivi mnavyozungumza mashabiki wa Simba, mjue kwa washabiki wenzenu wanawasikiliza.
Ehe.
Sasa mpango wa kukabia juu upo hivi, naomba mtusikilize kwa makini sana. Tunakwenda kwenye 100,000 moja, na hapa kwenye 100,000 moja naongeza sasa inakuwa ni kwa watu 20.
Okay.
Kwenye 100,000 kuna watu 20.
Ndio.
Na hii tutakwenda kuitoa pale itakapotimia saa 1:30 juu ya alama. Cha msingi ni kwenda kulipa bili kwenye simu yako kama tuna Vodacom, Tigo, Airtel na Halotel. Kama kawaida tu unabonyeza namba 4 pale, unaenda kulipa bili kwenye Airtel namba 5. Ukiombwa namba ya kampuni ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Kiasi ni shilingi 1000. Cheza mara nyingi kadri uwezavyo kwa sababu hii 100,000 kwa watu 20 ni kubwa sana, na tutakwenda kumtafuta ama kuwatafuta wawakilishi kama ambavyo umetoka kuwasikia jamaa kutoka Njombe na huyu kutoka Kahama. Kwa hivyo na wewe usikae mbali na simu yako, na tunakukumbusha ukijua
Umecheza cheza pesa mshua, mambo ya mshua.
umecheza pesa, hakikisha simu yako hakikisha simu yako ina chaji.
Uko sawa yani mshua. Mna mambo yenu yale, mkitaka kutupiga pesa mnatuita kidogo kwa kurembua.
Hivyo ndio unavyoitwa hivyo?
Kutoka kwenye mshua mpaka mshua.
Au unaitwa baba? Baba,
Ukishakuwa nini?
Dadi.
daddy.
Na mtonyo. Ukiwa na mtonyo.
Kishaitwa dadi hii imeenda.
Ukiwa na mipango Ukiwa na mipango lakini.
Ukiwa na mipango. Na ukijua siku ukirudi nyumbani una kawaida kuitwa daddy, ukaitwa daddy, umekwisha.
Oscar, nataka nimrekebishe dada. Dada analipenda sana jina la Nyami.
Okay.
Mimi ndo naitwa Nyami.
Wewe ndo Nyami, Nyami.
Nyami Simba. Uko Jefesi kuliita.
Mpa mtu jina lingine.
Ulikuwa unampa mtu ukoo, wewe majina ukoo, ulikuwa
Hakutazami.
Nadhani kamuasili baadaye.
unambinafsisha mtu.
Kwa hiyo yule aliyekuwa anazungumza ni aliyetaja umri Saido yule. Yeye ni Mnandi.
Mnandi Junior, mfalme wa nyika.
Mnandi Junior, JR.
Sasa shikilieni hapo, saa 1 kamili sasa tutarudi hapa tuendelea na taarifa za michezo. Hii ni Sports Venue Bongo FM Dar es Salaam. Asante ambaye uko nasi kwenye YouTube channel yetu hapo ya Bongo FM. Endelea kuwa nasi mpaka 2 kamili za usiku. Rema Nangu yuko hapa, Oscar Nixon yuko hapa, yuko hapa Nazareth Upete na Robert Jiandika. Usiondoke.
Karibu kwenye dunia mpya.
Miwili mkiwa mmepuliza.
Kiukweli kwanza niseme kitu kimoja kwa mwana Simba yoyote, shabiki, mwanachama, hata viongozi, hata wachezaji wetu. Nafikiri ulimsikia mchezaji wetu beki alizungumza baada ya mechi ya mwisho ya kuisha ligi kwamba hakuna mtu anayefurahi, ni kipindi ambacho ni kigumu zaidi, na ukiangalia Simba ni timu ambayo kubwa. Mimi nasemaga always Simba is the father of football Tanzania. Yani hakuna mwingine na hakuna mpinzani. Kama unabisha utaendelea kubisha tu, kwa sababu Simba ameshajiwekea huo uzati na ameshajipambanua hivyo kwa mara nyingi zaidi kwamba yeye ni mwenye mpira wa Tanzania na amefanya hivyo kwa mara nyingi zaidi. Sasa ukija kwenye misimu mitatu mfululizo Simba hana kikombe. Unaelewa? Hususan mimi naweza nikasema katika misimu yote miwili hii mitatu, msimu huu ndo msimu mgumu zaidi kwetu. Unaelewa?
Licha ya kuwa msimu huu walau mna muungano, mna ngao, mna pa kujifichia.
No, yani msimu huu tuna muungano, tuna ngao, lakini ni msimu mgumu zaidi kwetu.
Kwa nini?
Unaelewa? Mimi kama mimi Nyami Simba, ni zile story. Unaelewa kwamba mwaka 1990 na ngapi Simba ambayo ilikuwa inataka kushuka daraja, sio eh? 88, unaelewa eh? Hii ni historia, unaelewa? Lakini nao unakuja kujionea dhati kabisa kwamba Simba anashika nafasi ya tatu. Unaelewa eh? Kwa nini? Ndo tunakuja sasa kwenye vile vitu ambavyo ulikuwa unasema kwamba ukijaribu kuposti kuizungumzia matatizo ya Simba unakutana na nondo za watu wa Simba au hata watu wengine wa pembeni. Simba msimu huu tumefeli kwenye sehemu kubwa sana ambayo timu yetu imekuja kufeli ni sehemu ya tuseme ya uzalishaji au tuseme kwenye sehemu ile ya management. Unaelewa eh? Management ndio inabidi manage kwa kila kitu. Unaelewa eh? Unavokuwa kiongozi, unavokuwa nyinyi ni viongozi, mmepewa dhamana ya kuiongoza taasisi, hasa taasisi ya mpira kama Simba Sports Club ni taasisi ambayo inahitaji vitu viwili vikuu. Unaelewa eh? Cha kwanza, uwe na wachezaji bora. Cha pili, kwenye pitch uwe una uhakika wa kushinda mechi zako. Unaelewa? Hivi vitu viwili ukiweza kuvimaintain, ukiwa na matatizo yako huko ndani yote, shabiki na mwanachama hawezi kuyajua. Nyinyi kama tuliowateua viongozi mnaweza mkayameneji na mkayamaliza, na mengine yakawa yanaenda taratibu taratibu, lakini timu ikiwa na matokeo haya mawili kwamba ina wachezaji bora na inashinda mechi zake kwenye pitch, inaleta vikombe, huwezi kusikia lolote lile. Kwa hiyo hiki unachokiona ni kwamba naweza nikasema kauli ambayo labda naweza nikaeleweka vizuri ni pale sasa unapoona kwamba mpo kwenye boti moja watu zaidi ya 30 100, halafu boti likaanza kutoboka, kila mmoja anatafuta njia ya kukimbilia. Unaelewa? Mashabiki na wanachama, unaelewa? Sehemu yetu ya kukimbilia tunaenda kuwafesi wale viongozi kwamba bwana wewe tulikupa unaoza, utufikishe tunakotaka. Kwamba hukujua kwamba ile boti limetoboka, utunusuru mapema. Unaelewa? Na kama muda tulikuwa nao wa kuweza hata kuziba, kugonga hata misumari tukaweza kufika tunakoenda. Unaelewa? Kwa hiyo viongozi inabidi wajitetee sasa. Nini kilichokuwepo? Lakini ukiona kwamba kama unaenda kwa naoza wako unamwambia kwamba huu mtumbu ulikuwa mbovu kuona, afu naye hana cha kuongea, inamaanisha moja kwa moja kwamba inaenda kwa yale yanayoongeleka na mashabiki wa Simba nje.
Kwamba yana maana zaidi, ina maana yana ukweli. Na ndio maana hata mahakamani ukisimamishwa pale kwenye kile kilinge, hakimu anapokuuliza uliua hukuua, unaelewa? Ukikaa kimya yeye anaweka tiki kwamba umefanya kosa. Lakini ukijitetea ukisema kwamba sikuua, itaendelea kuwa na mlolongo mwingine. Unaelewa? Kwamba kimya wanachokaa viongozi wetu kwa hizi shutuma au haya mambo wanayosema wanachama na mashabiki wa Simba wengi, mpaka wengine viongozi wa Simba waliokuwa viongozi wanazungumza kwamba tatizo la Simba ni kwenye management. Management ya Simba imeshindwa kuendana na kasi ya mpira wa sasa hivi unavyohitaji. Na kama imeshindwa kuendana na mpira huu ambao Simba Sports Club tunauhitaji, ambao tumeutengeneza si wenyewe na tunahitaji twende mbele zaidi. Unaelewa? Kama umeshindwa, jukumu lao ni nini? Unaelewa? Waje basi wajitetee. Mimi waga nasema kauli yangu moja. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, katika mashabiki wa Tanzania, mashabiki wa Simba wengi ni mashabiki ambao wenye weledi mkubwa na wengi wanafuatilia zaidi timu yao hasa kwenye peji zao za kimtandao. Tunafuatilia hadi viongozi wetu kwenye peji zao za kimtandao. Kwa hiyo ajitokeze Try Again, ajitokeze Mo au ajitokeze hata Mangungu, atype tu kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba msimu huu tumepitia changamoto yetu, tulikuwa tuna matatizo 1 2 3 4 5. Watu watasoma, wataanza sasa kujua tunaenda kumkaba nani au tufanye nini. Unaelewa? Lakini ukikaa kimya inamaanisha moja kwa moja tunajua nyinyi bado ni wababaifu. Na ndio maana mimi Nyamisimba leo hii na always nasema hivyo kwamba uongozi uliokuwepo hata wakinichukulia Messi na Cristiano Ronaldo bado naona stoboi.
Oh.
Umenielewa? Wakinichukulia Messi
Na
Kwani uongozi
na Cristiano
Ronaldo
unacheza?
Ronaldo, uongozi hauchezi.
Nyami, kwani uongozi unacheza?
TBC FM inaenda kuwa Bongo FM inaenda kuwa nzuri, mnanawiri, mnanenepa. Namuona ndugu yangu Oscar namfahamu vizuri, unaelewa, amekuwa na kitambi sasa hivi amenenepa.
Sana. Hakuwa hivyo, hakuwa hivyo kwenye nyumba.
Hii ni kwa sababu ya management, sawa
Sawa sawa.
ya Bongo FM
Inafanya kazi yake ya Bongo FM inafanya kazi yake vizuri.
Vizuri.
Sifikirii kama ndugu yangu Oscar alikuwa anatoka nyumbani hana nauli ya kuja kazini, anaungaunga leo angenenepa hivi.
Kweli kweli kabisa. Leo napiga mstari.
Unaelewa? Lakini sasa kwa nini nasema mfano huo? Kwamba inaonekana ndani ya Simba kuna matatizo makubwa zaidi ya haya tunayoona kwa nje. Yanayosemwa ni mengi kwamba mwekezaji atoe hela kwa wakati, mwekezaji atoe hela, timu inajiendesha kwa pesa zake yenyewe. Yaani kuna zile pesa sio za wadhamini za nini, timu inajiendesha hivyo kwamba mwekezaji atoe ile pesa inavyotakiwa.
za wadhamini zile.
Wengine wanakuambia mwekezaji atoe pesa kwa wakati, lakini nani tunayemsikiliza? Nani tutayemsikiliza sisi mashabiki na wanachama? Hizo ni hearsay zinazungumzwa hivyo, unaelewa? Mimi naweza nikampigia kiongozi kama rafiki yangu tu, unaelewa, nikaongea naye, bwana vipi bwana, za siku safi, simu yetu mbona inayumba hivi bwana, timu mbovu bwana kwa sababu ya fulani, timu mbovu bwana, labda kiongozi atoe hela. Ni yeye kazungumza, unaelewa? Lakini akumbuke kwamba anayezungumza naye yeye ni alikuwa kiongozi au ni yuko kiongozi, mimi ni shabiki, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Kwa moja kwa moja naanza kumchukia Mo kwamba kumbe Mo bwana atoe hela kwa wakati. Unaelewa? Lakini viongozi wetu wangetoka kama hapa Nyamisimba anavyozungumza, zaidi ya watu wa milioni 4 wanaosikiliza Bongo FM.
Hii ni nchi nzima kaka.
Unaelewa?
Yaani hapo unazungumzia zaidi ya watu milioni 60.
Wanasikiliza hapa sauti ya Nyamisimba. Ehe, unaelewa kwamba kiongozi sasa ndo anazungumza kwamba tumelegalega msimu huu au misimu mitatu kwa sababu 1 2 3 4 5. Hicho ndo tunabeba wana Simba wote, tunaenda nayo kwa pamoja. Lakini viongozi wamekaa kimya. Leo hii unaona mashabiki kila engo mpaka nje ya nchi. Unaelewa? Mpaka nje. Yani uzuri wa Simba tumejitengenezea uwezo wetu wenyewe na tunataka tudropishe sisi wenyewe. Yani tunaushusha ule uwezo wetu sisi wenyewe.
Sasa shikilia hapo, tumsikie pia Salum.
Ndio.
Leo umemruka Roja, unajua muda mrefu.
Roja alianza kidogo pale, tarudi.
Alikuhamia kuna sehemu.
Tarudi kuna engo yake kwa sababu unajua Roja nje ya kuwa shabiki ana idea za mambo haya ya utawala na uongozi kwenye soka. Kwa hiyo atakuja kutupa suluhu wanatokaje hapa. Ndugu yangu Salum Mnyama.
Ndio.
Tuambie kwanza wewe kwenye Simba hii ya msimu huu kwa wachezaji mlionao. Msimu ujao kuna wachezaji wangapi ambao unaamini mnahitaji kuwasajili ili walao mpate relief, mpate ahueni kwenye mioyo yenu?
Kusema kweli ndugu yangu, Simba tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Tuna kazi kubwa ya kufanya ili timu yetu ifanye vizuri. Naamini kuna wachezaji wengi, wengi wengi sana ambao hawaipambanii timu. Yaani wanacheza, yani tuseme kwamba wanachukulia kitu cha kawaida, lakini wangejua mashabiki na wanachama jinsi tunavyoteseka. Tunaacha shughuli zetu, familia zetu tunajitelekeza kwa sababu ya mpira. Wazikituonea huruma angalau hata kidogo. Lakini kuna wachezaji wanatuangusha. Leo hii tunaweza tukalalamika kwamba usajili ulikuwa ni mbovu. Inawezekana, lakini pia waliosajiliwa wametuangusha. Kwa sababu naamini kipindi cha Simba Day Wanasimba tujitokeza kwa wingi na tulishangilia usajili wa Simba kwamba tunamuona Onana, tunamuona fulani, majina yalitufurahisha, lakini nadhani performance yao uwanjani ndio imekuja kutugharimu sisi mpaka leo tunafikia hapa. Lakini yote ni yote kwa sababu labda tuwalaumu viongozi.
Kwa lawama kwa viongozi.
Kwa viongozi kwa sababu gani? Sisi hatutaki majina ya wachezaji, tunahitaji wachezaji bora wa kuja kuisaidia timu yetu kuitoa hapa ilipo kwenda mbele zaidi. Tunahitaji nusu finali, nadhani ndio kilio chetu kikubwa sana. Viongozi, mashabiki, wanachama wote, nusu finali ya CAF, si ndio? Lakini wachezaji tulikuwa nao, je, wanaweza kutufikisha huko? Jibu hakuna. Sajili nyingi za Simba zinafanywa wachezaji ambao hawana mikataba kwenye timu zao, ndio wanatuletea sisi. Hivi mchezaji mzuri unaweza kumwacha kwenye timu yako aende kwenye timu nyingine?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Ina maana kama atatoka, kuna fungu la hela litatoka ndio haende sehemu ya pili. Lakini Simba wachezaji wengi wanasaini ni signing fee, sio kwamba faida ya klabu ambayo hiyo anaitumikia huyo mchezaji kwa huo muda. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu kinatugharimu sisi. Wachezaji wengi wanasajiliwa Simba ni ambao wale hawana mikataba kwenye vilabu vyao, wanakuja kuitumikia timu yetu ya Simba. Simba yetu nataka iwe kubwa. Haiwezi kuwa kubwa kwa wachezaji wa aina kama hao.
Salumu.
Naam.
Ina maana scouting haikufanywa vizuri licha ya kwamba majina yalikuwa makubwa mno katika utambulisho.
Kwanza kuna kitu kimoja, kuna scout ambaye nakumbuka kuna mtu ambaye alikuwa anafanya ile kazi ametimuliwa sasa hivi, si ndio?
Ametoka nje ya taifa letu.
Katoka nje ya taifa letu. Ujumbe kana najiuliza.
Lakini taarifa ya kutimuliwa haijatoka bwana.
Lakini hayupo.
Wenyewe wanajua mashabiki.
Scout anaweza kawa anafanya kazi akiwa huko kwa sababu inawezekana ndio yuko ana scout sasa kwa ajili ya msimu ujao.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Hapana, haiko hivyo.
Lakini ameleta vyuma bwana.
Viko wapi?
Alianza kwa sawa dogo.
Viko wapi?
Alianza kumshusha sawa dogo.
Afu nahisi kama unanicheka vile, au mtani.
Akaja kwa Andre Onana.
Yeye unanitaja sana dogo. Unanitaja sana dogo.
Si ndio kazi yake alianzia pale.
Sasa imagine ndio wewe kama wewe bosi umemwajiri mtu anakwenda kuletea mtu kama Saradogo. Hajaishia hapo, bado anakuletea watu wengine ambao sasa unaona hawawezi kuingia kwenye mfumo wa timu yako. Bado unabaki nayo.
Bana, sasa shikilia hapo, dakika zimebaki chache, draw iende kuchezeshwa hapo.
Ndio.
Dakika 30 nimekuambia.
Ndio.
Kuna watu wangapi Nyamasagara?
Hawa ni watu 20 100,000. Yaani leo tunakwenda na 20 20.
100,000 kwenda kwa watu 20. Kwa hiyo usikae kizembe, usikae ukakaa kinyonge, kwa sababu mzigo uko hapa kutoka kwa Mshua. Ni rahisi sana namna ya kupata hiyo 100,000 ambayo inatoka kwenda kwa watu 20. Sasa hivi kwa wewe ambaye unatumia mtandao wa Airtel, nisikilize mimi, bonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya reli namba 4 pale lipia bili, kisha namba 4 weka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, kiasi 1000, kisha weka namba yako ya siri. Wewe wa Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya reli namba 4 lipia bili, kisha namba 4 weka namba ya kampuni 553111. Weka kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo, kiasi 1000, kisha dondosha namba ya siri. Vodacom ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, nenda namba 4 lipia bili, kisha namba 3. Vodacom kumradhi ni nyota 150 nyota 00 alama ya reli, namba 4 lipa kwa Mpesa, kisha namba 3 weka namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, kisha unaweka kiasi 1000 na unadondosha namba yako ya siri, jambo linakuwa limekaa vema. Wewe wa Tigo ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, kisha nenda namba 4 lipia bill, kisha namba 3 weka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, kiasi 1000, kisha unaweka namba yako ya siri. Cheza mara nyingi zaidi vile ambavyo unaweza, hakikisha tu umri wako ni miaka 18 na kuendelea. Wakati narejea kwa ndugu yangu Salum pale. Bana Kinyago, wewe unapiga kijanja? Gunzi aliko on eh? Hii hapa iko on sasa. Unapiga kijanja bana?
Niko vizuri, sina shida.
Maana kuna watu mpaka leo hii wanapikia mkaa. Kuna watu mpaka leo wanapikia kuni, wanaharibu mazingira. Joto linakuwa kali Dar es Salaam hapa, mpaka Simba inafanya vibaya.
Sahihi kabisa.
Unakuta sababu ya mambo ya nishati chafu haya.
Hapa Simba kufanya vibaya kwa sababu watu wanapikia kuni.
Nishati chafu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Wanamteketeza.
Lakini sasa hizi nashukuru tumebadilika sasa hizi wa Tanzania wengi tumeshaingia kwenye mfumo wa gesi.
Ndio.
Naona majumbani kwa mfano watu wa Segerea, nadhani kuna kituo pale. Sijaona mtu anayetumia mkaa kule watu wa Segerea.
Tumetoka huko.
Kwa hiyo nawashukuru, ndio tunatoka huko. Nawashukuru sana Tanzania wamepokea mwitikio kwa hali ya juu. Watu wanatumia gesi.
Bana, haya, hilo ni azimio letu, hilo ni azimio letu Nabii mkubwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam. Naam, naam.
Tumeazimia kupika kijanja.
Ndio.
Lengo ni kutunza mazingira, kuokoa gharama, kwa sababu gharama ni nafuu, lakini vile vile unaokoa muda.
Sahihi kabisa.
Kwa sisi watu ambao tunakimbia na muda, ukiweka kitu pale unakitoa faster faster, mipango mingine inaendelea, lakini pia unalinda afya ya wale ambao wanakuwa jikoni kupika. Salum, ulikuwa unaendelea hapo ndugu yangu.
Naam. Ndio.
Sasa wewe unadhani Simba ifanye nini ili kutoke hapa ilipo, mrejee kwenye maisha ya tabasamu?
Cha kwanza, unajua watu wanakuambia lisemalo lipo. Kama ametoka mchezaji kuongea kwamba shida ni viongozi, basi cha kwanza tuanze kudili nao.
Kwa hiyo tunafanyaje? Yani shida ni viongozi, yani tunataka kama shida ni viongozi sasa nyie mtasaidia, yani tatizo litatokaje? Yani kwamba viongozi wangoke ama nini kifanyike?
Hilo jibu sidhani kama ni swali. Mchezaji ameshaongea ambaye yeye ndo anaishi mle, tofauti na sisi ambao tuko nje. Yeye ndo anaishi mle. Na katika watu ambao wanasiri ni wale watu wachezaji.
Wana roho ngumu.
Lakini sana. Lakini ligi inaisha, jamaa akaamua kuvaa mabomu. Yaani kuvaa mabomu ujue kujilipua. Jamani, msilalamike shida sehemu fulani. Wewe huko uko nje unabishaje? Tuanze operation ianzie hapa hapa. Yaani operation ianzie hapa hapa, ukishatoka basi mengine nadhani atanyooka.
Ehe, na mzee nani hapo?
Junior.
Junior Mnandi.
Mnandi Junior.
Mnandi Junior.
Yeah.
Wewe unasemaje? Nini kifanyike sasa ili
Mimi binafsi mpaka sasa media nyingi hata nikienda uwanjani nafikia nyingi sometimes nizikimbie kwa sababu washanipa jina wananiita mzee wa nondo. Na kwa sababu mimi nishakaa nishatoa hamasa kwa wanachama baada ya kuona GB 64 hakuhudhuria dabi, alikamatwa akaenda kuwekwa Central. Kisa tu jazba, maana aliongea kauli aili ya kuteleza kwa mwanadamu, kwa sababu yeye alihamasisha kama mechi tutafungwa basi viongozi hawatotoka uwanjani. Ile kauli ukiichukua ukiangalia kwa mtazamo wa tatu, maana yake watu kuna watu wako vijijini.
Na lazima tukubaliane kwamba kuna kauli nyingine si za kiwana michezo wala sio za kuentertain.
Za kiwanamichezo.
Yaani unaruhusiwa kuwa na jazba, kukasirika, kutokuwa na furaha, lakini lazima utambue mipaka pale ambapo unazungumza na umma.
Usimkoseshe mwenzake haki yake ya kuishi.
Sawa, lakini jambo liko hivi, hakuna mwanadamu aliotolewa nyongo zaidi ya mitume peke yake ya kulingania dini. Wale wameshushwa lakini wametolewa nyongo, na ndio maana walikuwa wanaweza kufanyiwa chochote wanapoenda kwenye, wengine wanatolewa mpaka upanga, lakini walikuwa wanakubali kwa sababu wametolewa nyongo. Wanadamu tuliobaki wote tuna nyongo. Hapa nadhani pengine hakuruhusiwi watu kupigana hapa, lakini ikitokea wewe umenikosea tu hapa, mimi nitahamaki na tutapigana.
Ulivyopita getini pale, umeona mitutu ya kutosha.
Ya kutosha ipo, lakini jaziba haiondoki.
Haya, tuendelee.
Kwa hiyo binafsi nilizungumza kwamba GB 64 alizungumza yale kwa hasira, lakini mwisho wa picha ameteleza kama mwanadamu, ameenda kuwekwa kule na kaja akatoka. Lakini sio kila siku si yupo, si mwana Simba muda mrefu alikuwa anazungumza hayo. Kwa hiyo ni hasira. Sasa kifupi, mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, mimi binafsi kwa try again tunajua yeye ndio kirusi wa kwanza katika klabu ya Simba. Kwa sababu wao ndio walisimamia katiba ya Simba ya mabadiliko mpya ya 2018. Mimi ndio ulikuwa uchaguzi wangu wa kwanza. Ule uchaguzi wangu wa mafanikio. Hata tawi langu ndio limefunguliwa na Simba imeanza kuwa bingwa miaka 4 mfululizo. Mimi ule uchaguzi wangu wa neema kwangu. Lakini
Kwa hiyo unaona shida inaanzia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
ndio tatizo lilipokuwa. Sema sasa, kwa sababu siri ilikuwa kubwa ndani na timu ilikuwa inafanya vizuri. Aliongea ndugu yangu hapo Nyamisati. Sawa, Nyamisimba aliongea kwamba timu hata kama nyinyi mngekuwa mjipanga inafanya vizuri kwenye pichi, mmesajili wachezaji wazuri, hayo matatizo yenu ndani sisi tunajua. Na Simba matatizo yalikuwa hapo muda mrefu tu. Unakumbuka Swedi Nkwabi alijiuzuru ndani ya miaka ile miwili tu. Tulikuwa tunakutana naye.
Huyu ndo alikuwa mtoboa mtumbwi
Yule sio mtoboa mtumbwi. Yule alikuwa kiongozi sahihi ndani ya Simba. Na mpaka sasa taarifa zilizopo anarudi upande wa mwekezaji. Mpaka sasa taarifa zilizopo anarudi upande wa mwekezaji.
wa mwekezaji.
Alitoka pale aliona katiba iko vibaya. Akisema ukweli ataonekana yeye ni kirusi wa kwanza, kwa sababu Simba imetoka kwenye msoto wa miaka 5. Kwa hiyo akisema ukweli tu ataonekana yeye ni kirusi. Kwa hiyo akasema tu familia yangu iko Tanga na nini, akatoka. Lakini sisi ambao tunakutana naye Swedi Nkwabi anytime tunapomhitaji tunakutana naye. Tushakutana naye klabu pale mechi zote za kimataifa. Hakuna kiongozi mwingine wa Simba ambaye kayafanya hayo mpaka sasa. Hakuna zaidi ya Swedi Nkwabi.
Aha.
Kwa hiyo mimi binafsi kirusi wetu wa kwanza ni Murtaza Mangungu kwa sasa hivi, kwa sababu yeye toka ameingia amekuja kuondoa umoja ndani ya Simba. Matatizo hayo yalikuwepo ila alikuwa hayaonekani.
Umegusia katiba hapo kwamba katiba kuna namna haiko sawa, na katiba hiyo hiyo ndio ambayo inamnyima nguvu mwenyekiti wa klabu.
Haiko sawa.
Inakuwaje tena mwenyekiti ndio mwenye shida? Kwa sababu ninyi ndio mmepitisha katiba ambayo inamnyima nguvu.
Aha, hapo mimi binafsi kwanza sio miongoni waliopitisha katiba. Mimi wakati katiba inapitishwa bado sijawa mwanachama.
Kwa hiyo Mangungu tunamuonea.
Mangungu hatumuonei. Wewe tumekupa kijiti utuongoze. Ukishaona ile njia kule kumezibwa na ulikuwa unapita miaka yote, toa taarifa.
Hana meno, hana meno.
Meno anayo.
Mmemnyima meno kikatiba.
Hakuna katiba haikwambii wewe ushindwe kusema. Wewe utakuwa useme hii njia mlionipa nafasi niongoze.
Sasa yeye kama kiongozi atakuja kueleza siri zilizoko nyuma.
Yes.
Ni kama yeye kiongozi ameshindwa kuvumilia, nyinyi mashabiki mtaweza kuvumilia matatizo ya klabu yenu?
Mimi nikuulize swali tu kwamba wewe tumekupa nafasi uwe sehemu fulani. Ile sehemu wewe unaifahamu vizuri, sisi hatuifahamu. Ndio maana tumekupa mamlaka kuongoza. Ile sehemu imezibwa Na wewe ndio unapitaga muda wote. Ukishaona imezibwa utakuwa fanya nini kwa sisi ambao tumekuweka pale? Unatakiwa utuambie jamani, hii njia imezibwa, tutafute njia nyingine mbadala ya kupita.
Utafute njia nyingine.
Umekaa kimya.
Kwa hiyo kosa la Mangungu ni
Kukaa kimya.
Ni kukaa kimya.
kutokuambia.
Hilo ndio kosa lake.
Basi.
Yeye na wajumbe wake, hilo ndio kosa lao.
Kukaa.
Oscar, nataka nijibu kidogo hapo kwa ndugu yangu Mnandi hapo. Kuna kitu ambacho Watanzania wengi sana hatujui.
Ndio.
Unaelewa? Na hili sio Watanzania sisi, hata serikali hiki kitu kwao ilikuwa ni kigeni, kitu ambacho timu kukabidhiwa mtu. Unaelewa? Wawekezaji, sio? Huu mfumo ulianzishwa mwanzo na Simba, unaelewa?
Ndio walikuwa watu wa kwanza.
Watu wa kwanza. Unaona? Huu mfumo ukawekwa pembeni baada ya serikali kuona vitu vingi hawavijui, ukakaa pembeni. Ukaja tena kwa Yanga, Manji akaitaka. Tena alikuwa anataka logo tu ya Yanga.
Akodi. Majengo
ikashindikana. Unaelewa?
Hujacheza mara nyingi kadri unavyoweza, hauwezi jua bwana jamaa wa njia panda pale kajishindia afu aelewe, amekwambia ameona tu 100K.
Kwaje 100 tena ameshinda jiti.
Unyama unakuwa mwingi sana Oscar. Unajua leo unakaa unaongea ka message fulani kanaingia. Sio mwenyewe ka message kakiingia hivi.
Kuna feeling fulani unaipata ya message imethibitishwa. Hata ukipata ka ujumbe kwa wale jamaa wanaotoa kanani wanagawia.
Nataka nikwambie Upete, ulivyokaona kale ka ujumbe ulijisikiaje?
Kaleo, kaoleo usiende mbali. Leo kuna kaujumbe kamepenya.
Kuna mtu kanidokeza hivyo. Mimi sikuwa na taarifa. Unajua nani sasa hivi naweka huko na huko. Kwa hiyo
Una macho mangapi na mangapi?
Kwa hiyo niweka mbali. Sasa ile kuja kuna niliweka mpaka sasa hivi sijachungulia, lakini
ujumbe kamefika. Vizuri. Salamu alaykum.
Tuko vizuri.
Basi leo nani? Salamu alaykum watu wa Sinza. Watu wa Sinza, salamu alaykum.
Watu wa Tabata.
Fundi, kiungo fundi ambaye tupo naye humu ndani baadaye atakuja kujieleza. Nataka nimwambie kiungo fundi salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Wakati napita bwana kule Tabata Upete asubuhi, wakati tunaamsha bao la asubuhi, watu ndio kwanza taarifa ya habari wanaangalia.
Baadaye Kuna mtu akaniambiaje, afu kurudi nyumbani mapema nayo basi tu unafikiri.
Bwana tukimbie kimbie bwana, muda umekimbia. Tunaye mgeni wetu leo Peter Mwalyanzi ambaye ni mchezaji wa zamani wa Mbeya City, Simba, Kagera Sugar, lakini kwa sasa anacheza Pamba Jiji Football Club ya Mwanza. Mwalyanzi, karibu sana brother kwenye Sports Venue Bongo FM. Karibu sana.
Fundi kabisa.
Mambo yanaendaje kiungo wa mpira?
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh.
Vipi championship paka mnafanikiwa kupanda na TP Lindanda, ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako?
Cha kwanza nachoweza kusema championship ni ligi moja ngumu sana, yani ni ligi ambayo haihitaji sana ufundi. Kwa toka tumeanza, of course ni mara yangu ya pili nacheza championship, lakini hii hapa ya mara ya pili ilikuwa ngumu zaidi. Yani unajua mnaenda afu baya timu yetu ya Pamba ilivyokuwa tofauti na timu zingine kwa sababu ilikuwa na wachezaji wengi experience, wamecheza Premier. Kwa hiyo ilikuwa kila tunapoenda kukutana na timu pinzani mechi inakuwa ngumu sana, kwa sababu ukiangalia pinzani majina sio makubwa tofauti na kwetu. Kwa hiyo mechi inakuwa mara mbili.
Wanawakamia.
Ya, mechi inakuwa yani inakuwa tough sana.
Sawa, umekuwa mchezaji ambaye una uzoefu mkubwa na soka la Tanzania. Wewe binafsi kwa muda ambao umecheza soka la Tanzania, unaonaje maendeleo ya soka la Tanzania?
Kiukweli toka nimeanza kucheza mpira mpaka sasa, kiukweli mpira unakuwa, yani mpira umekuwa sana. Yani ukizingatia tulipotoka na sasa tunapokwenda, naamini Afrika tunaweza tukaja sisi tukaja tukawafikia Egypt huko wapi, naamini hivyo.
Na umecheza championship kwa misimu tofauti tofauti. Kwako binafsi, kwa performance yako, ni msimu upi ambao utazama kama msimu bora zaidi?
Msimu bora kwangu ni msimu huu hapa, japo na nyuma ilikuwa bora, lakini huu ni bora zaidi kwa sababu nimeweza kupandisha timu daraja, timu ambayo ilikaa ili struggle karibia kama miaka 23 haijapanda Premier League, kwenda kuipandisha ni kitu ambacho kilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Kwa ule msimu uliopita ulikuwa bado uko Pamba au Pamba umecheza msimu huu ambao imepanda?
Msimu uliopita nilikuwa EF.
Ulikuwa EF.
Yeah.
Wakati unacheza klabu ya Simba au kucheza kwa muda mrefu sana, kwanza kupata nafasi ya usajili wa klabu kubwa kama ile, alafu unafika vile vitu ambavyo ulikuwa navyo unashindwa kuvionyesha kwa ukubwa wake ule, unakuwa na feelings za namna gani kwako?
Cha kwanza, ukitoka timu ndogo ukienda timu kubwa, kwanza mazingira lazima yabadilike kwa sababu timu ndogo haina pressure kubwa kama timu kubwa. Kwa mfano mimi nimetoka Mbeya City, yani nilikuwa Nafanya kitu ambacho naamini mimi naweza kufanya, lakini ukija Simba mashabiki wanakufanya ubadilishe, yani ubadilishe ule uchezaji wako. Kwa mfano ulikuwa labda midfield, wewe unaweza ukaa unapiga sana pasi au unapiga square, unapiga nini, mashabiki wanataka ukishika mpira wewe forward pass. Yani sometimes unaweza kaa hata hujaamua, mashabiki, kelele za mashabiki zinakufanya uamue upige pasi ambapo wewe hukudhamiria kupiga.
Wanakuamlia. Na ni ukweli usiopingika kwamba kuna maisha baada ya soka. Umeanza kujitayarisha, pengine itakuwa ni ndani ya soka ama nje ya soka baada ya kustaafu?
Kiukweli napenda sana mpira. Kwa Mungu akijalia naweza nikawepo ndani ya mpira bado pia.
Wewe unawaona viungo wengi sasa hivi kwenye ligi kuu, timu yako imepanda ligi kuu. Ni kiungo gani ambaye unatamani sana kukutana naye kwa sababu ya ubora wake? Unaamini kwamba bato yenu itakuwa ya moto katikati ya uwanja? Au unaweza kusema ni kiungo gani kwako ndio kiungo bora kwa msimu huu upande wa ligi kuu?
Kwa upande wa ligi kuu msimu huu kiungo bora wapo wengi. Kama Muda, nimemwona Muda, nimemwona Azizi, japo Azizi anacheza sana striking.
Offensive.
Yeah, nimemwona Aucho kaisaidia sana Yanga. Kuna dogo mmoja yupo Coast anaitwa Semfuko, mchezaji mzuri sana.
Semfuko.
Wapo wachezaji wengi akina Abdalla Seseme. Yeah, wapo wengi of course nimewaona.
Na moja kati ya eneo ambalo watu wengi wanasema ni gumu sana kucheza kwenye soka ni eneo la kiungo, na wanasema kuna ukaribu sana kati ya mtu kucheza eneo la kiungo na baadaye kuwa kocha bora, kwa sababu kama anauelewa zaidi mpira. Nini utofauti wa kuwa kiungo na maeneo mengine ya uwanja? Inawezekana ukiwa mdogo, ukiwa unakuwa, pengine uliwahi kucheza maeneo mengine, lakini muda mrefu umetumika kama kiungo.
Yeah, of course kiungo ni sehemu ambayo inataka mchezaji ambaye yupo tayari, kwa sababu kiungo ni sehemu ambayo huwezi kupewa mpira ukiwa uko free. Lazima utakuwa, lazima kuna lazima uwe unamakiwa na watu. Yani ninavyosema kumakiwa kwamba lazima utakabwa. Huwezi kupokea mpira ukiwa, lazima nyuma yako utakuta lazima kuna mpinzani. Tofauti na kucheza pembeni. Ukicheza pembeni ukipewa mpira ina maana huku nje ni yani ni upo kwenye mstari kwamba huku ni nje. Ukipewa ina maana ukiangalia mbele nini yani opponent wako unamuona. Kwa hiyo ni tofauti sana na kucheza katikati.
Upete?
Mimi nataka nikuulize, ulikuwepo kwenye ile Mbeya City ya moto kabisa. Anthony Matogolo umemkuta?
Ya, Anthony nimemkuta.
Na Mazanda alikuwa.
Ya, nimemkuta na si.
Ni kipi ambacho nahisi kilikuwa bora sana mpaka mkafanikiwa? Kiungo kilikuwa kigumu sana cha Mbeya City, Anthony Matogolo, Steven na Mazanda, lakini wewe pia ulikuwa sehemu ya timu kushoto, Deus Kaseke.
Ya, Mbeya City ile mimi nimeenda Mbeya City nilikuta ishachukua, imetoka kushika nafasi ya tatu. Nilivyoenda mimi tukashika nafasi ya 4. Nilikuta Mbeya City ambayo ilikuwa na vijana ambao wanataka yani kufanya kitu. Yani kwa sababu Mwalimu Mwambusi alipanda na ile timu, ukiangalia wengi walikuwa wamepanda nao kutoka championship, walipopanda, kwa hiyo ule umoja walikuwa bado wanao. Kwa hiyo nilivyoenda pale ile spirit nimeikuta pale Mbeya City. Viungo wa Mbeya City tayari walikuwa wana umoja ule, wanaelewana. Alafu ukizingatia alikuwepo Mazanda offensive, alikuwepo Anthony.
Defensive.
Alikuwepo Anthony, alafu alikuwepo Rafael Daudi Loti alikuwa amempandisha kutoka under 20. Mimi mara nyingi nilikuwa natokea kushoto. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa sichezi sana katikati, nilikuwa natokea kushoto au dropping 10. Yeah.
Sawa, tunaendelea na taarifa za michezo. Upete kuja kuuliza.